Siku 51 zimetosha kuwatia hatiani watuhumiwa wawili kati ya watatu wanaodaiwa kumlawiti mwanafunzi wa kiume miaka 16 anayesoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Mkolani jijini Mwanza, jina limehifadhiwa. Itakumbukwa Machi 22 mwaka huu Mwananchi Digital iliripoti kisa cha mkazi wa Buguku kata ya Mkolani jijini Mwanza ambaye ni mama wa mtoto huyo, jina lake limehifadhiwa, kulalamikia kutakiwa kuwakamata watuhumiwa wanaodaiwa kumlawiti mtoto wake, malalamiko yaliyokanushwa na Kaimu Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza Gideon Msuya. Akizungumza jana Aprili 8 mwaka 2024, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amethibitisha kuwakamata watuhumiwa wawili kwa kosa la kumlawiti mwanafunzi huyo, huku akisema msako unaendelea ili kuhakikisha wahusika wote wanatiwa mbaroni.
Tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 10 huko katika maeneo ya Buguku kata ya Mkolani katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Peter Amri Mahamud Waziri jina maarufu, ambaye umri wake ni miaka 19, huyo anaishi Nyamazobe eneo la Nyegezi. Wa pili ni Saidi Athmani Obote, ana umri wa miaka 17, naye anaishi Nyamazobe Nyegezi, kwa kosa la kumlawiti mwanafunzi wa kidato cha kwanza ambaye mwanafunzi huyo kwa sasa jina lake tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili, ambapo mwanafunzi huyo alikuwa njiani akitokea maeneo ya Buhongwa. Alipofika eneo la Buhongwa Center alikutana vijana wanne anaowafahamu kwa sura. Vijana hao walimkamata na kwenda naye katika maeneo ya vichaka, hatimaye kumfanyia kitendo cha kikatili kwa kumlawiti. Mara baada ya tukio hilo kuwa limefika katika vyombo kwa jeshi la polisi, jeshi la polisi walifanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Buguku, hatimaye kufanikiwa kuwakamata vijana hao wawili.
Katika tukio lingine, Kamanda Mtafungwa amesema jeshi hilo linaendelea kuchunguza mauaji ya mkazi wa eneo la Ustawi kata ya Buzuruga wilayani Ilemela mkoani humo Peter John miaka 19 ambaye anadaiwa kufariki Aprili 7 mwaka 2024 kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali kifuani.
Tukio hilo la mauaji lilitokea siku ya tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 5 za usiku, yaani usiku wa kuamkia leo, huko katika eneo la Ustawi Buzuruga wilaya ya Ilemela, ambapo marehemu alifika kwenye mji wa mtu mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Osombo Osombo. Huyu ni mkazi wa Buzuruga, ambapo sehemu hiyo kulikuwa na sherehe za kuzaliwa kwa mjukuu wake ambaye anaitwa Esther Musa, yani siku hiyo ilikuwa ni siku ya birthday. Huyo binti ambaye alikuwa akifanyiwa sherehe hiyo ana umri wa mwaka mmoja. Sasa wakati sherehe hizo zikiendelea katika eneo hilo, ndipo ulitokea ugomvi ambao uliwahusisha kijana ambaye anaitwa Peter Yohana John na David Deogratias. Vijana hao katika huo ugomvi ndipo ikatokea huyo David Deogratias akamshambulia mwenzake kwa kutumia kitu chenye ncha kali ambaye anaitwa Peter Yohana John na kumjeruhi kifuani. Na tukio hili lilitendeka wakati vijana hao wakiwa katika shamra shamra za kumwagiana maji kama ni sehemu mojawapo ya kusherekea sikukuu hiyo ya kuzaliwa kwa huyo mtoto.
Hata hivyo, Kamanda Mtafungwa amesema Aprili 7 mwaka 2024 saa 7 mchana mkazi wa Musoma mkoani Mara Rizwani Songoro miaka 45 amefariki kwa kutumbukia ndani ya Ziwa Victoria eneo linapotekelezwa mradi wa upanuzi wa bandari ya Mwanza Kaskazini jijini humo.
Majira ya saa 7 za mchana huko katika bandari ya Mwanza Kaskazini, wote tunafahamu kwamba katika eneo hili la bandari kuna ujenzi mkubwa wa gati unaendelea. Sasa kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Rizwan Songoro, ana umri wa miaka 45, mkazi wa Musoma Mkoa wa Mara, alifariki dunia wakati anapelekwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu baada ya kuanguka kwa kutumbukia kwenye maji katika ziwa Victoria kwenye eneo la Gati ambapo alikuwa anafanya kazi za ujenzi wa bandari hiyo. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Bugando kwa uchunguzi, na baada ya uchunguzi kukamilika utakabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mtafungwa ametoa wito kwa wananchi kutoa taarifa ya uhalifu na uvunjifu wa maadili, huku akisema jeshi hilo limejipanga kuhakikisha hakuna vitendo vya uvunjifu wa amani vinavyotekelezwa ama kutokea kuelekea msimu wa sikukuu ya Eid el-Fitr. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.